Tulize kabla hajatulia, tulize kabla hajatulia. Masela wangu wote tu njoo tule bangi. Hapa ni bangi kwenda mbele. Bangi nipe akili nyingi sana kupita kiasi, nitengeneze helikopta ya kwangu ya kubebea bangi. Milembe staki, jela staki, kuda dadeki. Ngoja kwanza nitoe roki. Inakuwaje niambie wana? Oya niambie du.
Shwanga shwanga mtu wangu.
Wanangu mimi nimekaa kipindi siwaoni.
Mwaga mwanangu.
Aya, mwaga ung'eng'e mwana.
Lakini wanangu nini? Mimi naona maisha yamenishinda kabisa.
Kwa nini mtu wangu?
Kwa sababu sioni chochote ninachofanya na nitakachoendelea kufanya.
Ah, bora wewe mwanangu, mimi nataka nizame zangu masauzi.
Poa mwanangu.
Huko sio kuzuri mtu wangu, na ukienda huko utauawa.
Ah, wapi? Mbona mtoto wa mzee Njima ameenda na akamjengea dingi yake sasa. Bonge ya muhausi mwanangu.
Unaona masauzi ndio mpango dogo.
Oya mwana.
Majuu kule.
Oya we, oya. We babako ana viwanja kibao hapa kijijini, mashamba na nyumba vimejazana. Mbona wewe hujasoma mani?
Wapi? Si unajua mdingi? Kipindi kingine mambo yake sio.
Ila mimi wazazi wangu walikataa kunisomesha. Walimsomeshaga blaza wangu tu, mimi wakataka kunioza wanangu.
Kwa hiyo tunafanya nini hapa kijijini wana?
Tutafanyaje? Mashamba si yapo wana, tutalima tu wanangu.
Sikiliza wewe, mimi siwezi kulima wewe. Kulima kitu gani wewe?
Acha boya
Tutalima tu.
Kwenda wewe.
mwana, oya we boya.
Kulima kulima.
Oya wewe. Wewe unafikiri bila kulima utafanya kazi gani mwana wewe? Hapa ni jembe tu mwana.
Ndio mpango tu hapa mwanangu.
Habari ndio hiyo.
Kingine chapeni mkojembe jembe kitu gani?
Ni mpango tu mwanangu, utalima tu.
Bwana maisha kibaya. Twendeni huko tupotezeni.
Oye mwanangu, hiki ndicho kilichokumaliza na sio kuwa baba yako kukusomesha boya wewe.
Sikiliza wewe, mimi bila hii ningekuwa nimeshakufa zamani sana. Maana huyu ndiye rafiki yangu nayemtegemea na ndiye anayenipa furaha siku zote.
Unaongea nini wewe mwana? Wewe basi kama huyu ndio rafiki yako, bora tukuandalie kaburi mapema. Maana huyu hawezi kukuandalia wewe kaburi. Na kifo chako hakitakuwa mbali.
Kwenda.
Tangazo, tangazo! Vijana wote mnatakiwa kwenye mkutano wa kujadili mustakabali wa nchi yetu. Vijana ndo tegemeo letu la leo na kesho.
Kuda dadeki, kama kuna watu wanaonipaga kichefuchefu basi ni hao. Tangazo, tangazo. Nani aende kwenye mkutano?
Nyie ndio mnaoharibu. Baada ya kwenda kutoa mawazo kuhusu mustakabali wa nchi yako na namna mambo yanavyoweza kubadilika, sasa wanabaki kulalamika tu, mara nchi iko hivi, iko vile, hakuna hiki, viongozi wabaya, wakati wajibweteka hapo tu mwanangu, kulalamika tu.
Wewe vipi wewe?
Na wengi wenu hamjihusishi na uboreshaji wa mfumo wa uongozi. Wengi wenu pia hamkwenda kupiga kura, mkutano wenyewe mnapotezea.
Ah, wewe du mwanangu, wewe kupotezea mwanangu.
Awe nini wewe?
Mchane mchane huyu.
Hata ukienda kwenye mikutano madingi wanatuzidi nguvu, hawatatusikiliza. Kwa mfano, ni nani kati yenu ambaye alijiandikisha kwenye uchaguzi uliopita? Ni nani ambaye alishiriki kwenye kupiga kura? Kazi kulalamika tu, mmebweteka tu bwete.
Hakuna hiyo. Watasikiliza vipi bila kushiriki kikamilifu? Nyie wenye nguvu ya mawazo hamuendi, mnaachia wazee, mnategemea nini nyie?
Tangazo, tangazo! Vijana wote mnatakiwa kwenye mkutano wa kujadili mustakabali wa nchi yetu. Vijana ndo tegemeo letu la leo na kesho.
Kelele, kelele, kelele. Walaji ni hao hao. Nenda ukapitie huko. Unajua kupita hapa kwa nini?
Mwana kuacha mwana, mpotezee mwana, mwana mpotezee huyo, potezee mwanangu.
Sasa wewe huyu kafanyia nini? Kama hata kupigania haki yako ya msingi, huyu ana makosa. Na haya ndio yanayotuharibu. Nafasi zinapopatikana za kuweza kubadilisha maisha yetu, sisi huwa tuchangamkii. Kazi kulalamika tu. Ulikataa shule mwenyewe, halafu unalalamika. Mtana mustakabali wa nchi yako, hutaki kwenda kuhudhuria na kutoa maoni, kazi kulalamika tu. Vijana wenye umri wa miaka 18, sijui kama mtajiandikisha katika daftari la wapiga kura muda atakapofika. Kazi kulalamika tu. Mwanangu wewe, huyu hapa ni mtangazaji, kwanza hapa ndo kazi yake, potezee.
Mbona hata mimi mwenyewe najihofia, na mimi watajanirukia hawa. Lakini kabla hatujaenda mbali, hapa tulipo ni wangapi kweli huwa wanachangamkia mikutano ya kuboresha mazingira wanamoishi? Ni wangapi? Ni wangapi wenye umri wa miaka 18 watakaojiandikisha kwenye daftari la wapiga kura muda utakapotangazwa? Ni wangapi? Jamani, nchi hii ni yetu, hivyo wenye jukumu la kuipandisha na kuishusha ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tusipochangamkia nafasi hizi tukashirikiana kikamilifu kuchagua au kuchaguliwa kuwa viongozi, tusije tukalaumiana huko mbeleni.
Ni jukumu letu sisi wananchi wote kupandisha hali yetu ya maisha, tusipoichangamkia tusije tukalaumiana. Ni jukumu letu sisi wananchi wote kupandisha hali yetu ya maisha, tusipoichangamkia tusije tukalaumiana.